Ilikuwa ni kitabu cha muujiza. Unapokaa huko, usikubali kitambaa chako kivuke. Ninyi mko karibu, mimi niko mbali kidogo. Usikubali kitambaa kishuke, hata kama umekamatwa na roho kipandishe. Haleluya! Umlinde jirani yako, jilinde na mwenyewe. Haleluya! Wangapi tuna amani leo? Alafu nikwambie ni siku njema Bwana ameifanya maishani mwetu. Haitatokea siku kama ya leo, haitatokea siku kama ya leo, haitatokea tarehe kama ya leo, haitatokea saa kama hii ambayo Bwana anataka kufanya jambo juu ya maisha yako. Hebu mpe Bwana makofi kama unaelewa. Leo ni siku ambayo mimi nitakwambia mwishoni, lakini ni siku ambayo Mungu ameweka ndani mwangu kila mtu ainuke. Ni wakati ambapo tunaaga, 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 vita vimekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa hofu, acha kuimba zile nyimbo za misiba misiba, imba nyimbo za kushangilia kwamba vita vyetu vimefanya nini? Vimekoma. Jana wangapi tulienda Kariakoo? Mungu akubariki wote ulienda. Hujaona tofauti ya jana? Maana Kariakoo kulikuwa na umati mkubwa kuliko, hawajamwamini Mungu. Unajua sisi walokole sisi ndio tunatakiwa tuwatie wapagani moyo, lakini sisi ndio tunawavunja moyo. Bibi upo? Unaua. Umemaliza watu, hajawahi kuona watu wameisha. Mbona tunaishi? Ni mwongo. Haleluya. Leo ukikamata mafua unaenda hospitali wewe? Kifua kikiuma tu, ukisikia vichoma unasema huo. Huo. Huo unaujua? Usiishi kwa hofu, ishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwamini Mungu kwamba vita hivi vimeanguka. Kama Farao alianguka, hata hii itaanguka. Kama Goliath alianguka, hata hii itaanguka. Kama wengine walianguka, na hii itaanguka. Hata Biblia inasema utaona wana wa wana wa wanao, hujawaona, unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata juzi hapa tulikuwa tunaaga msiba hapa juzi, wengi waliogopa Mungu. Ukiuliza vipi? Tunakutana na watu wa aina mbalimbali wanakutoka mitaani. Utakaa ukutana na watu wanaotoka mbinguni. Wote tunakutana nao ni wanaotoka mitaani. Ondoa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hujasema amen. Haleluya. Geuka mwenzako kwa kipepsi, mwambie ondoa hofu. Mwambie kile unachokiogopa kitakujia. Napenda sana neno hili, babangu alikuwa ananiambia. Mimi nilikuwa muoga usiku, giza likiingia. Kule kwetu kuna migomba mingi, mikawa mingi. Alikuwa ni ngumu, ilikuwa ikifika saa 12 siendi dukani. Baba yangu siku moja ikafika saa 2 kanituma. Dukani ni kama kule Dovya na hapa. Sasa sitaki kwenda. Na baba amesha kuchukua hatua, lazima uende. Na usipoenda utalala kwa nani? Alafu akaniambia nenda, ukikutana na fisi au simba, mwambie baba kanituma. Sasa kama baba yangu ananiambia nikikutana na simba au fisi nimwambie baba yangu amenituma. Huyo ni baba wa kawaida. Nataka nikwambie nilienda kwa kujitutumua, kila nikisikia bata kwamba kila baba kanituma. Nikisikia hii baba kanituma. Lile neno nikalishika nikaenda nalo, nikarudi salama. Na leo nataka nikwambie, ukisikia tu cha sema baba kanituma. Iwe.
Asubuhi wa mchana jioni, Baba kanituma, sitakufa kwa hili, Baba kaniweka. Ondoa hofu. Nataka nikwambie, mimi nilikuwa mwoga, lakini baba yangu aliondoa uoga kwa kulazimisha, lazima nifanye. Na Mungu akitaka kukunyoosha atahakikisha analeta mafua kila Ijumaa, kila wiki. Wewe si mwoga, ukiweka nani mafua, ukinawa na sanitizer sana michomi, mpaka ujue Mungu ni nani. Asante kwa kunitia moyo. Wengine sio hawaelewi. Sasa hivi si wana michomi, wanaishi ndio hiyo hiyo. Ondoa hofu, na hofu ni mbaya. Kanisa la Mungu, ondoa hofu. Hofu ni dhambi. Mungu akawaambia wana wa Israeli,
Watulizeni watu mioyo, waambieni vita vyenu vimekwisha. Na Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, na Mungu hajawahi kuwa mwongo, bali ni mkweli kweli na amina. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka, wakati Mungu anamwambia Musa, nenda ukawatoe wana wa Israeli waende Kanaani. Wakati anaenda kwa Farao, Mungu akumwonyesha Musa bahari. Mungu akumwonyesha Musa njaa. Mungu akumwonyesha Musa kwamba bado jeshi la Farao litawafuata. Mpango wa Mungu, neno Mungu aliweka ndani mwa Musa, mwambie Farao awaachie wana wa Israeli waende Kanaani. Waliiona Kanaani, katikati kulikuwepo na vita. Haijalishi ni nini tunachokutana nacho, maana Mungu amesema ya kwamba vita vimekwisha. Haijalishi wamekufa wangapi, haijalishi ipo haipo, tunachojua imekwisha.
Hatujalishi wameanguka wangapi, haijalishi redio inasemaje, haijalishi BBC wanasemaje, tunachojua vita vimekwisha. Na kama uamini ninachokwambia, Marekani washakufa karibu 60,000, lakini juzi wanafungua, wameachilia watu wanaenda kuogelea, wameamini vimekwisha. Na wewe bado hujaona hata alianguka. Uone tuna sababu ya kumwamini Mungu kwamba vita vimekoma. Hofu ni dhambi, na kinachomaliza kanisa ni hofu. Mimi tangu nilianza pastor, kama ulikuwepo Deliverance na Bakime na Mama Sudai ndio tunatia timu. Tulikuwa 20. Nikagundua Yesu alikuwa na kazi ngumu sana. Ile anabanwa tu, wanafunzi wote wanamwacha. Ndicho kipindi tulicho nacho na Mama Sudai na majeshi na Ima. 20 tuko 4 au 3. Hao ndio wamekomaa, wanasema iwe isiwe, iwe isiwe, mpaka tuone mwisho. Ngoja nikwambie, unaweza ukaingia mpaka mfunguni, kifo hakijawahi kukimbia. Na kama uamini, soma kitabu cha Yona. Leo ni siku tu ya kupokea neno la kinabii. Mtumishi wa Mungu ana dakika 20. Violet Sudai, karibu sana. Leo tunataka kidogo kidogo.
Mtu analima, mtu kama analima shamba anapata shida, lakini anapolima lile shamba anayo matarajio ya kwamba baada ya kulima, baada ya miezi fulani anatarajia ya kwamba nitavuna. Mtu anasoma, anaanza chekechea mpaka anafika vyuo vikuu, anatakiwa awe na matarajio. Hajafika bado chuo kikuu anapoanza chekechea, lakini imani isiyotarajia, yasiyoweza kutarajia, inampa imani ya kwamba niko chekechea, lakini imani ya kutarajia mambo yasiyotarajia inatarajia ya kwamba baadaye nitafika chuo kikuu, baadaye nitakuwa dokta, baadaye nitakuwa injinia. Imani ni kutarajia mambo yasiyoweza kutarajia. Nikawa na tafakari, tuko katika kipindi hiki, na ndio maana mchungaji akasema kwamba watulizeni watu mioyo. Yamkini tunaomba ndio, yamkini tunafunga ndio, lakini yawezekana hatuna imani ya kutarajia mambo ambayo yasiyoweza.
Kutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kumgusa Mungu na ili tuwe na imani kama ya baba yetu ambayo alitamka iwe nuru na ikawa nuru, lazima mimi na wewe tuweze kuweka matarajio. Matarajio yetu hayako katika mambo ambayo yameshawezekana. Hapana. Imani yetu ni kutarajia vitu ambavyo havijatarajiwa kutokea, vitu ambavyo wanadamu wamefika mahali wamekosa majibu, vitu ambavyo imefika mahali wanasayansi, wanateknolojia, matarajio yao yamekwisha, matarajio yao yamefikia mwisho. Lakini sisi ambaye ni watoto wa Mungu bado tunayo matarajio. Haleluya, wana wa Mungu, bado tunayo matarajio. Imani yetu inatupa tunatarajia, na kama tunaomba lakini hatutarajii ya kwamba kile tunachotarajia tutakipokea, kuomba kwetu kutakuwa ni bure, tutapoteza muda. Lakini kama ni watoto wa Mungu tuliozaliwa na Mungu, lazima tuwe na imani inayotarajia mambo ambayo yasiyoweza kutarajia. Tunatarajia ushindi, tunatarajia ushindi, tunatarajia uponyaji. Tuko kwenye maombi, tuko kwenye mlilia Mungu ya kwamba Mungu atuponye na janga hili ambalo ni la korona. Lakini kama ndani ya mioyo yetu hatutarajii ya kwamba Mungu ana uwezo, hatuna imani ya kutarajia ya kwamba ipo siku itafika ya kwamba hiki kitakoma, na kama mchungaji alivyosema ya kwamba waambieni vita imefanya nini, vita imekoma. Na kama tunafuatilia, baba alitamka askofu wiki zilizopita akasema kuanzia tarehe 30 hili jambo limefanya nini, limekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu.
Hata jana usiku moyoni mwangu nilisikia tu neno, watulizeni mioyo watu wangu. Narudia tena nasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Kuna watu huko mioyo haijatulia, wewe ndio wa kwenda kuwatuliza mioyo. Kuna watu huko mioyo yao imekata tamaa, wewe ambaye umemjua Mungu, ambaye Mungu amejifunua kwako, ndio wa kwenda kutuliza mioyo yao. Sasa hivi kwa jinsi hali ilivyo, watu wanataabika sio tu kwenye korona, hata kwenye uchumi. Biashara nyingi sasa hivi zimestaki, makazini wengine wamesimamishwa au wamezuiwa, au wengine wanafanya kazi nyumbani, na hata vipato wakati mwingine wanapunguziwa, wanalipwa nusu. Mioyo ya watu ina shida kuliko hiyo korona tunayoiona. Mungu anataka wewe ambao umekuja leo siku ya Jumapili ukawatulize mioyo, ukawape neno la tumaini ya kwamba haijalishi ambacho kinatokea, liko tumaini tena, liko jibu la maswali, liko jibu ya hiyo hali, uko msaada wa karibu, yuko Mungu anayeweza kututosha, yuko Mungu anayeweza kutusaidia. Kwa Bwana Yesu makofi ya shukrani.
Haleluya! Uliniumba nikuabudu Bwana, uliniumba nikuabudu, kwa ajili yako mimi naishi Baba, pasipo wewe singekuwepo. Mimi ni kazi ya mikono yako Baba. Baba, ninaona nikuabudu, maana matendo yako ni mengi sana,